Kwa hiyo hii tabia au huu muonekano ambao uko nao umeupoteza, hiki kitu ambacho kimefanya sura ya Mungu ipotee ndani yako kinatakiwa kife, kiondoke na kisikae kwako, ili Mungu aweze kufanya mambo yako. Amina, na aweze kushughulika na mambo yetu. Kwa hiyo watu wengi wamepoteza sura ya Mungu, wamepoteza mfano wa Mungu ambao aliumba nao, ambao sura hii ilikuwa inamfanya Mungu azungumze na sisi. Hii sura na mfano wa Mungu ambao ikikaa kwetu isingeondoka, Mungu alikuwa awe nasema na sisi, lakini sura hii na mfano wa Mungu imeondoka, imetoka kwetu kwa sababu ya vile vitu ambavyo tulivishikilia vimemfanya mtu akimbie. Baada ya kuwa na sura ya Mungu, tumekuwa na sura ambayo haimpendezi Mungu. Hiyo ni sura ya nini? Kama hauko na sura ya Mungu, itakuwa una sura ya nani? Mimi sijasema, ni wewe umesema. Kumbe unajua. Kwa hiyo kumbe ukipoteza sura ya Mungu ndani yako, kuna sura nyingine inaingia, ambayo sura ikishaingia inakufanya Mungu akukatae. Kwa sababu gani? Hakutambui. Amen. Mungu anakutambua kwa sura na mfano wake. Amen. Amina. Kwa hiyo ukipoteza sura ya Mungu, ukapoteza mfano wa Mungu, Mungu hawezi kutambua, hawezi kushughulika na mambo yako. Amina. Kwa sababu gani? Kuna utu ndani umepoteza. Amen. Ngoja nikwambie kitu. Mungu alipomuumba mtu kwa sura na mfano wake, ndani yake aliweka kitu kinachoitwa utu. Amen. Kwa hiyo ukipoteza utu kwenye maisha yako, ukapoteza utu, ujue kwamba hakuna kitu ambacho utafanya ukafanikiwa. Kwa sababu gani? Utu umeshaondoka. Ndio maana unakuta mtu anasema, yani yule ndugu yangu hana utu kabisa. Unajiuliza utu upi anaozungumzia? Kumbe Mungu alimuumba mtu akaweka utu. Kwa hiyo usipolinda utu, usipoulinda huu utu ambao umeumbwa kwa sura na mfano wake, usipokuwepo ndani yake, ujue kwamba kuna vitu ambavyo Mungu alikuahidi au kuna baraka ambazo umeahidiwa ziko kwenye Biblia, au mchungaji kakuombea utafanikiwa, utafanyaje, hazitatokea. Kwa sababu gani? Utu umeshaondolewa ndani yako. Amen. Kwa hiyo kuna vitu ama kuna tabia ambazo tuko nazo. Hizi tabia zinamtenga Mungu. Hizi tabia zinafanya Mungu awe mbali. Kuna tabia tu za kawaida ambazo kweli hata nikukutajia mpaka mwenyewe unashangaa, mpaka unasema mwalimu, mpaka hii hapa kweli inanitenga na Mungu. Kuna tabia uko nazo, kuna hali unayo unatembea. Amen. Hutaki kuiacha na unaikumbatia, na hii hali kwa kweli inafanya Mungu asionekane kwako. Amen. Hebu tuangalie tu tabia kama moja. Tabia kwa mfano, unakuwa muongo. Amen. Hii tabia mnaionaje? Mtu anakuwa muongo, anakuwa mwizi. Hizi tabia usipoziua, usipoziondoa kwenye maisha yako, zitasimama kama vazi. Unajua tabia ikikaa ndani ya mtu ikaendelea, baadaye inageuka kuwa roho. Amen. Kwa hiyo usipoiondoa au usipoiua hii tabia ambayo inakuwa usimuone Mungu, umekuwa muongo. Unakuwa uzungumzi ukweli, unakuwa mwizi, unamwibia Mungu mpaka fungu la 10. Hii nayo ni tabia. Amen. Unajua kutokutoa fungu la 10, nimekuja jana wakati nasoma na kutafakari, nimeona ni tabia. Na hii tabia inafanya usimuone Mungu, inakutenga na Mungu kabisa, kwa sababu Mungu hata kubariki kuna mahala. Amen. Utakuwa tu wewe unapumua sawa, lakini kuna mahala kwenye uchumi wako hautaweza kuendelea. Amen. Sisemi hapa nianze kufundisha somo la fungu la 10 ili uanze kutoa. Mimi nazungumzia tabia zinazokutenga na Mungu. Kuna tabia ushakuwa nayo, ushakuwa na moyo wa uchoyo, ushakuwa na moyo wa husuda. Hii ni tabia usipoiua, usipoiondoa ndani mwako, usipoiua na kuiondoa kabisa, itakusumbua, hatimaye italeta madhara kabisa kwenye kumtafuta Mungu. Ndio maana unaweza kuwa upo kanisani kila siku unahudhuria ibada, lakini kuna tabia zinakutenga na Mungu, kuna tabia zinazuia muujiza, kuna tabia hazitaki Mungu, anakimbia. Kwa sababu gani? Kuna mahala utafika unaanza kuzungumza na Mungu, unaomba kama hivi tulivyokuwa tunaomba asubuhi, tunamwomba Mungu, lakini tabia inasimama kwamba Mungu huyu hawezi kupokea, kwa sababu hii tabia inaweka ukuta, inamfanya Mungu asizungumze na wewe. Amen. Kwa hiyo hivi vitu vyote ambavyo vimesimama kama ukuta, hizi tabia ambazo ziko mbele yetu zimekaa kama mavazi, zinazuia utukufu wa Mungu, zinazuia tusifanane na Mungu kwa sura na mfano wake. Amen. Zinazuia Mungu asidhibitike kwetu. Tunatakiwa tuziondoe, tuziue, hatimaye ziweze kuondoka ili Mungu aweze kuzungumza na sisi. Tufungue kitabu cha Wakolosai. Wakolosai. Tumefika?
Waefeso, sorry, sio Waefeso 4:24, 4:22. Waefeso 4:22. Tumefika Waefeso 4:22. Inasema hivi. Basi Waefeso 22 inasema hivi: mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifata tamaa zenye kudanganya. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani. Amen. Inatakiwa kuna namna tuvue, tuondoe mwenendo ule wa kwanza. Wakati sisi tunaojiita Wakristo tunaokuja kanisani tunaaswa tuvue mwenendo wa kwanza. Amen. Ambao tulikuwa nao kabla hatujamjua Yesu Kristo. Kabla hujawa kanisani, hujaja kanisani, kabla hujahubiriwa kwa habari za kanisa, kabla ulikuwa unaishi kwenye mataifa, hujamjua Mungu. Amen. Kuna mwenendo tulikuwa nao tunaishi, mwenendo wa kale, mwenendo wa zamani. Amen. Ngoja nikwambie kitu, mwenendo wa kale sio mambo yaliyopita. Kuna mwenendo, kuna tabia ambazo hazina utukufu wa Mungu. Hizo ndo mwenendo wa kale. Mtu ulikuwa unaishi kwa matusi, yaani mtu tu akikushambulia kidogo na wewe unamshambulia. Kuna namna ulikuwa unatembea, hizi tabia umekuwa nazo ambazo hazihusiani na Mungu, hazimpi Mungu utukufu. Kwa sababu gani? Wewe ukuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, maana yake utembee sawa sana mapenzi ya Mungu, uwe mwenye kusamehe, uwe mtu ambaye mwenye upendo. Sasa mwenendo wa zamani, hizi vitu, upendo unakuwa haupo ndani yako, unakuwa mtu wa chuki, mtu wa husuda. Sasa kwenye maisha mapya ambayo ya Ukristo ama ya kuja kanisani ili Mungu atubariki, tunatakiwa tuvue mwenendo wa kale. Amen. Hii tabia ambazo tulikuwa nazo tunatakiwa tuziondoe ndani yetu, zisiwepo. Halafu tuvae utu upya ambao ni mwenendo mpya ili tufanane na Mungu. Amen. Sasa huu mwenendo wa kale usipouvua, au hizi tabia ambazo zinakutenga na Mungu usipoziacha, kwa kweli kumuona Mungu itakuwa ni story tu. Amina. Hivyo mnanielewa ama ninawatisha kidogo? Maana naona mnaanza kukaa kwa huzuni sasa, mwenendo huu kweli. Mwingine anawaza huu mwenendo sijui nitauachaje. Ushazoea. Mimi ndo nakwambia hivi, uvue mwenendo wa kale, mwenendo wa kwanza. Biblia ndio inazungumza, sio mimi. Waefeso hiyo anasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani. Huu utu wa zamani ni utu ambao wa kufuata mataifa, tamaa za mwili. Ulikuwa unafuata tamaa za mwili, tamaa zako za mwili zinakuendesha. Amina. Utu huu wa zamani ambao hauna mapenzi ya Mungu, hauna utukufu kabisa na mapenzi ya Mungu. Sasa usipovua ama usipoacha hizi tabia ambazo zimefanya kwenye kuomba kwako, kwenye kumtafuta Mungu zimekuwa zikuzuia. Mungu anataka akubariki, kuna muda anataka akubariki kabisa, lakini tabia ulio nayo Mungu anazuia muujiza usitokee kwako. Amen. Ni kweli unakuja kanisani, lakini tabia ulio nayo hautaweza kubarikiwa. Kuna majira yako yanacheleweshwa tu ya kubarikiwa. Kwa sababu gani? Kuna tabia uko nayo, kuna roho bado uko nazo. Yaani tu mwenyewe unajishuhudia tu kwa roho hii, kwa kweli Mungu hanipi. Yaani mwenyewe unaanza tu kujishuhudia. Hebu jichunguze tu kidogo, jitafakari kwamba mwenendo huu nilio nao kweli Mungu anaweza kunibariki. Kuna mwenendo, kuna tabia zipo za siri umezificha, kuna tabia uko nayo, kiburi, majivuno. Mungu anaweza kukubariki kwa sababu Mungu kabla hajakubariki anautazama moyo wako. Amen. Sasa moyo wako tu huo, kwa hizi tabia ambazo umezihifadhi, ambazo unazo, Mungu hawezi kukupatia. Kwa hiyo huu mwenendo ambao tuko nao tutakuwa tuvue, tuuondoe mwenendo wa zamani ule wa mataifa. Amen. Tuuache, halafu tuvae mwenendo mpya. Anaendelea anasemaje? Anasema mstari wa 23 anasema, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Amen. Mfanye wapya katika roho ya nia zenu. Amen. Mawazo yako yanatakiwa yafanye mapya nia, kwa sababu kabla ya nia chochote kuna mawazo yanatokana ndani ya moyo. Kwa hiyo kuna namna kama mawazo yako bado yako kama tabia za zamani. Nia yako nini kuja kwenye ibada? Nia yako nini kuja leo kwenye ibada? Nia yako nini? Kuna watu hapa hapa kanisani, lakini mawazo yako Wameacha bado nyumbani, wamewaza bado kwenye birthday za watu jana, kwenye sherehe za jana. So mawazo yako yanawaza nini kwenye ibada leo? Mawazo yako unawaza nini kwenye kumtumikia Mungu? Unawaza nini kwenye uhai ambao Mungu amekupa? So kuna watu wana mawazo ya zamani, yupo kanisani lakini kuna bado mawazo, nia zao ni nia mbaya, hazina utukufu. Kwa hiyo hizi tabia au haya mawazo ambayo tuko nayo ambayo yanamnyima Mungu utukufu, tunatakiwa tuyaache, alafu tuwe na nia mpya. Amen. Ili Mungu aweze kututokea. Amen. Mstari wa 24 anasema mkavae utu mpya mlioumbwa kwa namna ya Mungu. Hapo mkavae utu mpya mlioumbwa kwa namna ya Mungu. Mungu alituumba kwa namna gani? Tumesoma pale, nimesema pale mwanzo, Mungu alituumba kwa sura na mfano wake. Na maana kama tumeumbwa kwa sura na mfano wake, Mungu hakutuumba tuwe watu wa visasi, hakutuumba watu tuwe na nia mbili, hakutuumba watu kuwa na chuki. Kwa hiyo tufanye upya, tufanye wapya kwa tufanye upya, tufanye utu upya tulioumbwa kwa namna ya Mungu. Nimezungumza kwa habari ya utu. Amina. Mungu alipomuumba mtu, nimezungumza, aliweka utu ndani yake, ambao utu huu unamtambulisha mtu kwa kufanana naye. Yaani utu ukikuchomoka hapo, kuna namna haubaki kama mwanadamu wa kawaida, unabaki mnyama. Ndio maana Mungu alituumba akaweka utu kwa sababu gani? Tunaweza kutambua mema na mabaya tofauti na viumbe vingine. Yaani ukimchukua ng'ombe hawezi kutambua mema na mabaya. Amen. Ila mwanadamu umepewa utashi, umepewa utu huu ili kwamba uweze kuelewa huu ni muda wa ibada, huu ni muda wa kumwomba Mungu. Amen. Ni kama umefika stage hata nyumbani kwako uombi, imefika stage hata nyumbani kwako yaani umekata tamaa, mimi siwezi kumwomba Mungu. Utu umeshaondoka ndani mwako na Mungu hawezi kujibu. Yaani unafika stage unakata tamaa mwenyewe. Yaani maisha haya mimi siwezi. Yaani bora tu yani unatakiwa usizungumze kitu hicho. Kwa sababu gani? Mungu hakukuumba kwa namna hiyo. Aliweka utu ili uweze kutambua majira. Aliweka utu ili kwamba ukianguka uweze kuinuka na utubu. Amen. Sasa ukipoteza kitu kinachoitwa utu huu, haifai. Ndio maana anasema mkavae utu mpya mlioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wake. Amen. So kuna namna unatakiwa vitu ambavyo vinaleta vikwazo, vinamzuia Mungu, tuviue, tuviondoe, visiwepo kabisa kwetu. Amen. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12, Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Abraham, amen, toka wewe katika nyumba ya baba yako. Hebu tusome kwanza. Tusome Mwanzo. Mwanzo 12. Mwanzo 12 sura ya kwanza. Mwanzo 12 sura ya kwanza. Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Amen. Pointi ni kwamba Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako. Nisikilize nikwambie. Kama usipoacha, usipotoka kwenye misingi ambayo ulishaizoea. Amen. Mungu akamwambia tu Abraham atoke hapa, labda ende atoke point A aje point B tu. Mungu alikuwa anamaanisha, alikuwa anamuelezea Mungu kwa vitu vikubwa kwamba Abraham, kutokana na kanuni ambazo ziko kwenu au kutokana na maisha na misingi ambayo ulikuwa unaishi hapa, unatakiwa utoke, uache hivi vitu ambavyo vilikuwa mahali hapa, uende point B ambapo hakuna giza kama hili, ili niweze kukubariki. Amen. Ngoja nikwambie kitu. Mungu anaweza akawa amekuahidi vitu vingine. Usipoacha tabia yako ya kwanza, usipotoka mahala ambapo umeshazoea, usipotoka mahala ulipokuwa yani umekalia. Yani sisi kwetu huwa tunaabudu hivi. Sisi kwetu Bwana lazima mwezi wa 12 tutambike. Mungu anasema aje? Toka mahala hapo uende mpaka mahala ambapo atakuonesha, mahala ambapo pana uzima. Kwa sababu gani? Usipotoka, huyu Ibrahim asingetoka mahala ambapo Mungu atamuonesha, asingebarikiwa. Kwa sababu gani? Anasema mstari ule wa pili anasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Kumbe kabla ya kufanya kuwa taifa kubwa, Abraham alibidi kwanza atoke. Maana yake ya kutoka, aache kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika mahala pale. Kwa sababu ukisoma baba yake Abraham, mnamjua? Anaitwa nani? Baba yake Abraham anaitwa nani? Hamjui. Nani?
Kumbe mnasoma Biblia. Anaitwa Tera. Huyu ukisoma mzee Tera alikuwa anaabudu miungu mingine. Amina. Kwa hiyo Mungu anataka kumbariki Abraham, anamwambia toka wewe katika nyumba ya nani? Ya baba yako, ili nikubariki. So kuna mahala usipotoka ama usipoacha tabia ambazo umekuwa nazo, usipoacha asili ambayo haina utukufu wa Mungu, usipoacha ibada ambazo hazimleti Mungu, usipotoka, maana yake kutoka ni kuacha au kuondoka kwenye misingi ambayo haina utukufu wa Mungu na kwenda kwenye msingi ambao Mungu anazungumza na ukamsikia. Amen. Kwa hiyo lazima utoke ili Mungu akubariki. Nimezungumza Abrahamu asingetoka, kumbe Mungu asingemfanya kuwa taifa kubwa wala asingembariki. Amen. Kwa sababu mstari pia anasema nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Kwa hiyo kuna mahala jina lako halitaweza kukuzwa mpaka uache kitu, au mpaka kuna tabia uiondoe, au mpaka kuna namna ya kuishi ubadilishe maisha yako. Amina. Amen. Yaani kuna watu hawataolewa. Amina. Mpaka kuna tabia wameamua kuiacha, mpaka kuna mwenendo wameamua kuacha. Sio kwamba Mungu hajui hicho unachopitia, sio kwamba Mungu haelewi hicho unachopitia, anaelewa, but kuna tabia hii ambayo uko nayo inamzuia Mungu asizungumze, inamzuia Mungu asifanye makubwa kwako. Amen. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila roho yoyote, kila tabia yoyote iliyokaa ndani yangu, iliyogeuka kuwa roho, leo hii ninaiondoa, ninaichomoa, ninaiteketeza kwa moto wa Yesu na kwa jina la Yesu. Roho yoyote iliyokamata majira yangu, iliyokamata nafasi yangu, saa hii ninaifyatua, ninaiondoa kwa moto wa Yesu na kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo kuna mahala lazima utoke. Amen. Ili muone Mungu. Nimemsoma Abraham hapa. Mungu anamtokea anamwambia toka wewe. Amen. Anamwambia Mungu anamwambia toka wewe katika nchi yako, na jamaa zako na nyumba ya baba yako. Amen. Utoke. Kwa nini Ibrahimu atoke pale? Kwa nini Mungu asingembariki yuko pale? Kuna mahala kumbe Mungu hataweza kukubariki. Yaani kuna eneo uko unafanyia biashara, usipotoka hutaweza kuona baraka za Mungu. Amina. Yaani kuna eneo upo, biashara ni nzuri, usipotoka Mungu hatakukubariki. Amen. Amina. Yaani kuna namna, kuna mwenendo wa maisha yako lazima ubadilishe. Ndio maana anasema uvueni mwenendo wenu wa zamani. Huu mwenendo wa zamani unamfanya Mungu asizungumze. Huu mwenendo wenu wa zamani unamfanya Mungu asiwe pamoja nami. Sasa tusipovua au tusipotoka mahala ambapo kuna giza, tukaamua sisi tunabaki tu, Mungu hataonekana. Utapumua kweli na utakula, lakini kulikuza jina lako Mungu hawezi kukukuza. Amina. Mungu hawezi kukukuza jina lako, hawezi kukubariki, hautaongezeka mahala popote. Amina. Utabakiwa uko hapo na unamlaumu Mungu. Mungu mbona anakuomba? Kumbe kuna maelekezo hujasikia, au kuna namna ambayo vile Mungu anataka uishi haujataka kuishi. Amen. Lakini asubuhi ya leo ninakuombea utoke mahala ambapo upo, mahala penye giza. Amen. Amina. Ukisoma tabia ambazo watoto wa Adamu walikuwa nayo. Adamu alikuwa na watoto wawili, Kaini na nani? Na nani? Na Yudisi. Na Abeli au Habili. Amen. Hasa ukisoma tabia hizi, hebu angalia. Hawa ndugu, Biblia inazungumza wakati na wasoma. Siku moja wakapeleka sadaka mbele za Bwana. Amina. Mmoja sadaka yake ikakubaliwa na mmoja sadaka yake ikafanyaje? Ikakataliwa. Sasa kutokana na tabia huyu ndugu yetu mmoja aliyekuwa nayo, tabia ambayo hakuvua mwenendo wake ule ambao haumpendezi Mungu. Nataka nikuoneshe jinsi tabia usipovua mwenendo huu inavyokupelekea mauti, ikakupelekea ukapata shida. Akamwinukia ndugu yake, wivu kainuka. Amina. Kwa hiyo kumbe kuna namna mwenendo wako usipovua kale, kunakuwa mtu wa wivu tu. Yaani mtu tu anapita tu, hata anaimba tu nyimbo, wivu tu, na mbona anaimba hivi hivi? Yaani kwa mfano pale Edina tu, umependeza mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki, umevaa vizuri tu, anashangaa tu mtu anakuwa na chuki tu na wewe. Yaani mtu anakuwa na chuki tu. Sasa huyu mtu kumbe sio kwa sababu chuki hiyo kafanya, Mwenendo wake wa kale ndio unamfanya wewe hivyo. Bwana niwaambie kitu. Imani haitakusaidia popote ulio nayo. Imani yani bila matendo haitakusaidia chochote. Yaani unaweza kuwa unaomba. Ndio maana ukisoma Wakorinto wa kwanza 13:1 nasema, nijapo nena kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika, kama sina upendo si kitu. Kwa sababu gani? Kuna namna unaweza kuwa unanena kwa lugha, unafundisha, unaomba sana, lakini kuna namna una tabia, kuna upendo haupo ndani yako, Mungu hawezi kuonekana kwako. Si mmesoma Wakorinto hili? Nijapo sema kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika. Hebu fikiria kiwango hicho. Unazungumza lugha kama hiyo, lakini kuna namna tabia ipo ndani yako inamzuia Mungu kabisa, na mahala popote hautabarikiwa. Yaani ukajitoa sadaka, anazungumza hata ukajitoa sadaka mahala pengine, ukatoa sadaka sijui nini, lakini kuna namna umepungukiwa na kitu kinaitwa upendo tu, unaambiwa si kitu wewe. Hebu angalia. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, kunatakiwa kuwa na upendo ndani yetu. Ukishavua tabia za kale, upendo huu kumbe pamoja na imani na pamoja na kunena kwa lugha, kuna tabia imeshaondoka hii sasa, tabia ya chuki, unakuwa na upendo. Hapo umekuwa umekamilishwa. Sasa hapo utafanana na Mungu kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo kuna watu tumepoteza sura za Mungu kwa sababu ya vitabia vyetu tu vidogo vidogo. Kumbe tunamuomba Mungu, tunapiga wachawi, ninapiga, ninabomoa. Unatakiwa kumbe usibomoe. Bomoa kwanza tabia yako hiyo ulionayo. Ukishaibomoa, halafu Mungu anaingia, halafu wachawi wenyewe wanakukimbia. Amen. Amina. Kwa hiyo wachawi kumbe tusiwashughulikie sana. Yaani unajisumbua, umeanzia mbali. Yaani Mungu hawezi kukupigania. Ndio maana ile ukisoma Yakobo sura ya 4:7 anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Kumbe kuna namna ukimtii Mungu, shetani anafanyaje? Ndio huwezi kumpinga shetani bila kumtii Mungu. Amen. Simama tu mahali ulipo. Sema Bwana Yesu, nakataa kila tabia ya uharibifu iliyokuwa imekamata majira yangu, nafasi yangu. Leo hii ninaiondoa, ninaifyeka kwa moto wa Yesu na kwa jina la Yesu. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe,